Tafakari upendo wa Yesu. Hebu Roho Mtakatifu akupe kujua upendo wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akufunulie siri ya upendo wa Yesu. Nasema Roho Mtakatifu akufunulie nguvu ya msalaba. Roho Mtakatifu akufunulie upendo wa Yesu Kristo. Wakati umeinua mikono yako juu mbele za Bwana, emrudi msalabani. Emrudi msalabani. Emtafakari upendo wa Yesu Kristo. Emtafakari jinsi alivyojitoa. Tunapoona wagonjwa wanapona, tunapoona wenye dhambi wanaokoka, tunaposikia watu wanashuhudia, kumbuka yuko aliyelipa gharama, yuko aliyeteswa, yuko aliyelia. Lakini mara nyingi hatujui upendo wa Yesu. Mara nyingi hatujafunuliwa uthamani wa upendo wa Yesu Kristo. Hatujajua kile alichofanya Yesu msalabani. Hebu wakati umeinua mikono yako juu, hebu tafakari upendo wa Yesu. Kama una neno la kumwambia, mwambie Bwana Yesu. Kama ni kumwambia Yesu nakupenda, nitakupenda zaidi, weka nadhiri mbele za Bwana. Hebu tafakari upendo. Yesu akasema hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu. Yesu mwenyewe alisema hakuna mtu mwenye upendo kama huu. Mtu kutoa uhai, mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alisema mwenyewe. Emtafakari. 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 Yesu akasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haya nimewaambia ili furaha yenu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi. Angalia maneno ya Yesu haya, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu. Yesu anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi. Kumbe kuna upendo mwingi wa mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Wewe ni shahidi. Wanaosema wanakupenda hawajawahi kujitoa chochote kwa ajili ya maisha yako. Yesu mwenyewe anaongea kwa herufi kubwa, anasema hakuna mtu mwenye upendo mwingi mwingi kama huu. Upi? Kufa msalabani, kuchoma mkuki ubavuni, kupigiliwa misumari, kusulubiwa mbele ya maelfu, mbele ya dunia. Yesu yupo uchi. Yesu alisema hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu. Ndugu, usidanganywe kama kuna upendo mwingine. Hakuna upendo mwingine kama upendo wa Yesu. Mara nyingi sana hatujui nini maana ya upendo. Sababu tangu umezaliwa baba yako hakukupenda, mama yako hakukupenda, haujawahi kupendwa tangu umezaliwa. Hivyo basi wengi hatujui maana ya upendo. Lakini nataka nikwambie wazi, hata kama wanadamu hawakupendi, ufahamu kuna mtu mwenye upendo mwingi kwako, anaitwa Yesu Kristo. Huu upendo huu hatujaujua. Ili ujue upendo wa Mungu ni lazima ufunuliwe. Siku utakapofunuliwa siri ya upendo wa Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika. Inahitaji ufunuo, inahitaji Roho Mtakatifu kujua upendo wa Yesu. Inahitaji ufunuo kujua upendo wa Yesu. Lakini kama hujafunuliwa upendo wa Yesu, Utaona Ijumaa Kuu ni kama kawaida sana. Kila mwaka utakuwa unakumbuka Ijumaa Kuu kama vile watu wa dini wanakumbuka Ijumaa Kuu. Ni kawaida kwa sababu hawajawahi kufunuliwa siri ya upendo. Wacha nimuombe Roho Mtakatifu akufunulie siri ya upendo wa Yesu. Ukifunuliwa upendo wa Yesu, machozi yatakutoka. Ukifunuliwa upendo wa Yesu, nataka nikwambie utamtii Yesu, utaacha dhambi. Wacha Roho Mtakatifu akufunulie. Anaweza ukainua mikono yako juu ukamwambia Yesu, nifunulie upendo wako. Nifunulie upendo wako Bwana. Sijui maana ya upendo. Ninaona kawaida. Ninaomba unionyeshe. Nifunulie Bwana vile ulivyonipenda. Kwa nini ulikufa kwa ajili yangu? Kwa nini uliniokoa ukaacha watu wengine? Umeacha ndugu zangu, umeniokoa mimi. Umeacha wengine wamekufa wameenda jehanamu, lakini Mungu umeniokoa mimi. Kwa nini Bwana Yesu uliacha watu wengine? Kwa nini Bwana Yesu siri hii haukuwafunulia watu wengine? Ukanifunulia mimi Bwana. Ukaweka nguvu yako ndani yangu. Leo nikiombea watu wanapona. Leo nina uwezo Bwana wa kuombea watu wakapona. Kwa nini Bwana? Bwana, mimi ambaye sikufaa, mimi ambaye sikutarajiwa Bwana. Oh Bwana, nifunulie kujua, nifunulie kuelewa upendo wako. Nifunulie kuelewa upendo wako Bwana. Nifunulie Bwana kujua upendo wako. Nifunulie Bwana kuelewa upendo wako Bwana. Akili zangu hazielewi, nafsi yangu haielewi, mwili wangu hauelewi upendo wako. Nijue Bwana, nijue Bwana jinsi ulivyonipenda. Ni kwa nini ulinipenda Bwana? Sikuwa na sifa, sikufaa. Ni nini Bwana kilichokuvutia kwangu? Ni nini Bwana Yesu ulichokiona kwangu Bwana? Ninashangaa Bwana, ninashangaa Bwana. Tufunulie upendo wako, tufunulie kujua upendo wako Bwana, tufunulie kujua thamani ya damu yako, tufunulie kujua siri ya Ukristo, tufunulie, tufunulie Bwana kujua upendo wako. Nini maana ya upendo wako? Ninashangaa, ninashangaa Bwana ulivyotoa upendo mwingi. Ninashangaa Bwana ulivyotoa upendo wako mwingi. Ninashangaa Bwana jinsi ulivyotoa upendo wako mwingi. Ninashangaa Bwana jinsi ulivyonipenda zaidi. Ninashangaa Bwana jinsi ulivyonipenda zaidi. Ninashangaa Bwana uliniita kwa upendo wako, ulinivuta kwa upendo wako Bwana. Upendo wako ulinivuta kwako. Upendo wako umemiminwa ndani yangu. Oh Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mimi na upendo wako ndani yangu. Mimi na upendo wa Mungu ndani yangu. Mimi na upendo wako ndani yangu. Oh Yesu Kristo, mimi na upendo wako ndani yangu. Mwambie Bwana Yesu, mimi na upendo wako ndani yangu. Sina upendo, nipe upendo. Sijui upendo, nipe upendo Bwana. Mwambie Bwana Yesu, nipe upendo. Nipe upendo wako, upendo wa agape. Oh, mwambie Bwana Yesu, nipe upendo. Sina upendo, nimejaa ubinafsi, sijui maana ya upendo, sielewi maana ya upendo, sijawahi kupendwa na mtu. Yesu Kristo, nipe Upendo wako. Hebu inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, nipe upendo wako. Natamani upendo wako. Nijaze upendo wako. Upendo wako ufurike ndani yangu. Oh Bwana, nakusihi. Nipe upendo wako. Nipe upendo wako. Oh Yesu Kristo, nijaze upendo wako. Upendo wako ufurike ndani yangu. Upendo wako ufurike ndani yangu. Upendo wako uje ndani yangu. Pendo lako